Hapa, lakini sio rahisi mpaka mkono wa Bwana ufanye kazi. Bwana asifiwe zaidi. Tutaendelea kuwaombea. Mpendwa Kasereka, tulikuwa kwake jana, tukawaona, tukafurahi sana, pamoja na mke wake na watoto wake, na pia tukafika kwa kwao Sabina. Sabina, tusimame. Yes, tulifika kwao pia, wako tu karibu kwa ile hoteli moja, na yeye pia mama yake mkubwa tayari amekuwa hapa, hakupata tu neema ya kuingia leo, lakini nadhani ametuma watoto kama wangapi hivi wamekuja na Sabina. Bwana asifiwe zaidi.
Amena.
Bwana asifiwe. Tukaingia kwa nyumba ingine ya mama Maua, na yeye ni mama ambaye Mungu amemsaidia, alikuwa kwenye kambi ya Burundi. Huyu mama hakupata neema ya kuingia hapa, ameenda kushiriki kwa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo pale kwa Pastor Makechi, ndio kwenye anashiriki na yeye pia. Tunasema asante kwa Mungu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu walijuana na mama kiongozi wa maombi kule, mama Mwerezi ni ndugu yake. Sasa na yeye anaingia kule, ni lazima familia yake imfuate kwenye anaingia. Haleluya! Tukafika kwa hoteli ambao wamama wanapanga nako, tukakuta wale wafie wawili pale, tukafurahi pia kuwaona, na leo tuko nao hapa. Hakika tunasema asante kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii familia yote ni familia ya ndugu yetu kule mzee Martin, asimame. Yes. Ule ndio kiongozi wa hii familia yote, sio Imani. Imani ni mtoto tu. Ule ndio kiongozi ya hii familia yote. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Na wengine wataendelea kufika. Tutaendelea kushirikiana na wapendwa. Haleluya. Basi katika asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anataka tuongee katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Hapo ndipo kutatoka neno letu.
Niko naye.
Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi tutasoma sura ile ya 6 mstari wa 8 hadi 13. Nitasoma hapo kwa jina la Yesu. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 8 hadi 13. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe, waambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hadi asubuhi, na huu moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeteketezea sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya kambi hata mahali safi. Na huu moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka Ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, usizimike. Amena. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Neno letu la leo linasema usizimishe moto, taa au nuru yako. Amen. Usizimishe moto, taa au nuru yako. Usizimishe moto. Muko na simu hapo? Mwe wawili mwe. Usizimishe moto, taa au nuru yako. Haleluya! Hilo ndio neno letu. Usizimishe moto, usizimishe taa au nuru yako. Mwandishi wa kitabu ambaye ni Nabii Musa, na kitabu hiki amekiandika wakati wametoka Misri wakielekea katika nchi ya ahadi. Yaani ni kitabu ambacho kimeandikwa tu katika lile jangwa. Bwana atusaidie sana. Na tukienda kwenye tariki, ni kitabu kabisa ambacho ni cha muda mrefu kwa vile vitabu vya Musa ambavyo ameviandika. Kwa sababu mambo ya Walawi imeandikwa mwaka ule wa 1445 hadi 1405 kabla ya Kristo kuzaliwa. Haleluya! Haleluya! Na Musa aliandika hiki kitabu akiwa tu na mada kuu ambayo inabeba kitabu hiki ilikuwa ni utakatifu. Mada kuu ya kitabu hiki cha mambo ya Walawi ilikuwa ni utakatifu. Bwana tusaidie zaidi. Bwana tusaidie sana. Na kusudi la kitabu hiki ilikuwa tu kuambia Waisraeli au kuwapatanisha na Mungu kupitia wanani? Kupitia Walawi au makuhani. Kwa sababu katika Agano la Kale wana wa Israeli walipata neema ya Mungu kuchagua katikati yao wale ambao ni makuhani au Walawi. Na kwa wale Walawi ilikuwa tu hii familia ya kuhani Haruni pamoja na wanawe. Haleluya! Sasa kazi ya kuhani Haruni pamoja na wanawe ilikuwa ni kufanya mapatanisho ya wana wa Israeli pamoja na Mungu. Ikiwa wametenda dhambi, wana wa Israeli hawakukuwa na ile neema moja kwa moja ya kwenda mbele za Bwana. Haikukuwa hivyo. Ilikuwa ni lazima wapitie wanani? Wapitie kuhani au Walawi. Na hiyo ilikuwa tu Mlawi ambaye ni Haruni pamoja na wanawe. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Na unajua wana wa Israeli walikuwa wakifanya tu mkutano mmoja kila mwaka. Ikiwa mnatenda zambi, watu wanatenda zambi, ilibidi watoke sehemu mbalimbali na wanajikusanya, wanaenda katika yale madhabahu ambayo Bwana aliwaambia wamjengee pale Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Na wakati wote wanafanya makosa mbalimbali mbalimbali, ni lazima ili ya kwamba wasamehewe hizo zambi. Haikukuwa rahisi kwa sababu ni wakati wa sheria, sio wakati wa neema. Bwana asifiwe sana. Sasa ni lazima Waende kwa hiyo hekalu, na kwa hiyo hekalu mwenye atapanda kwenye madhabahu kuzungumza na Mungu si mtu yeyote, mpaka kuhani, na si kila kuhani, ni hii familia ya Haruni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hapa ambapo tumesoma ni agizo sasa. Mungu anamwagiza nani? Anamwagiza mtumishi wake Musa. Anamwambia Musa ya kwamba aambie Haruni pamoja na wanawe, wao ambao wana uwezo wa kufanya mapatanisho kati ya taifa la Israeli na Mungu. Anawaambia ya kwamba wafanye nguvu zao zote, moto kwenye madhabahu usizimike. Haleluya! Ya kwamba moto kwenye madhabahu usizimike, uendelee kuwaka. Huu moto ambao uko kwenye madhabahu, umwambie Haruni pamoja na wanawe ya kwamba moto kwenye madhabahu usizimike. Haleluya! Na wakati tumesoma hapa, kuna ile sadaka ya kuteketezwa ambayo Haruni pamoja na wanawe walikuwa ni lazima wafanyie taifa la Israeli. Unajua taifa la Israeli, ili ya kwamba usamehewe dhambi, kulikuwa vitu ambavyo walikuwa wakiviandaa. Walikuwa na masadaka za kila aina. Kulikuwa ile sadaka ya kuteketezwa, kulikuwa sadaka ya unga, kulikuwa sadaka ya amani, sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya ushirika. Walikuwa wanavitoa ili ya kwamba wapate kusamehewa dhambi zao. Haleluya! Na hivyo vyote ukisoma Biblia vizuri utakuta kuna sadaka kulingana na jinsi una kipato. Kuna wale akifanya makosa ambayo hayakusudiwe, kama ni maskini, Bwana alikuwa anamwagiza maskini angalau alete hata njiwa. Ile njiwa ichinjwe na mtumishi wa Mungu ambaye ni Haruni. Sasa ile damu ya ile njiwa ndio ifanye nini? Ndio ifunike ile dhambi ambayo alifanya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha katika Israeli kama hauna kitu cha kumtolea Mungu ili dhambi zako zisamehewe, haziweze kusamehewa. Ndio pale unasikia hakuna ondoleo la dhambi bila kumwanga nini? Bila kumwanga damu. Ni lazima kuchinjiwe kitu fulani. Sasa Haruni pamoja na wanawe ambao ndio wana uwezo, wamepewa mamlaka ya Mungu, wakae kwenye madhabahu, wachinje kile kitu na wawashe moto. Ile harufu ya ile ndama, kama ni mwana kondoo ambaye amenona, ile harufu ikishafika mbingu, Mungu anajisikia salama, alafu anafanya nini? Anasamea hiyo dhambi. Haleluya! Haleluya, haleluya! Sasa na huu moto ambao ulikuwa kwenye madhabahu ambao Haruni pamoja na wanawe ni lazima wafanyie wana wa Israeli hiyo kazi. Sasa Bwana anamwagiza Musa aseme, umwambie Haruni pamoja na wana afanye nguvu zake zote, moto kwenye madhabahu usizimike kamwe. Haleluya, haleluya. Sasa nataka tusome hapa, tusome Mathayo. Soma Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 14 hadi 16.
Tunasoma, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za nani?
Wapate kuyaona.
Wapate kuyaona matendo yenu na wamtukuze Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya! Bwana asifiwe.
Kwenye madhabahu. Lakini sasa hapa Mathayo anasema ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kama jinsi Haruni alikuwa ni mpatanishi kati ya wana wa Israeli na Mungu, sisi leo, sisi ambao tunaishi kwenye Agano la Kale, sisi ni wapatanishi. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani sisi ambao ni Wakristo, sisi ambao ni watakatifu wa Mungu, sisi ndio wapatanishi wa dunia ya dhambi au dunia ya giza. Ili ya kwamba wamuone Mungu ni lazima watuone sisi. Haleluya! Yaani taa zetu ni lazima zifanye nini? Zing'ae. Alafu watu waone matendo yetu na umfuate nani? Wamfuate Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo tusijidharau. Wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni moto, wewe ni taa ya ulimwengu. Watu ambao wanaishi maisha ya giza wanapokuona wewe Mkristo, wakiona matendo yako, wanamfuata nani? Wanamfuata Kristo. Usizimishe moto au taa wala nuru yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuokoa ulimwengu kwa sasa, ni Mkristo. Mkristo ndio ana uwezo wa kuokoa ulimwengu. Ulimwengu ni lazima waige vitu kutokana na Ukristo. Ulimwengu waige wewe Mkristo. Ulimwengu waige wewe kijana ambaye ni Mkristo. Ulimwengu waige wewe baba ambaye ni Mkristo. Ulimwengu uige wewe mchungaji ambaye ni Mkristo. Haleluya! Kwa sababu sisi ndio tuna moto, sisi ndio tuna nuru, tunaangaza kule ambapo kuna nini? Kuna giza. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usizimishe moto, taa wala nuru yako. Tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 12. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 12.
Tunasoma, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa,
Muwe na mienendo mizuri kati ya mataifa,
ili iwapo huwasingizia
ili hawa mataifa wanapowasingizia ninyi ambao ni taifa la Mungu kuwa watenda mabaya,
kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu
wanapoyatazama matendo yenu na wamtukuze Mungu.
wamtukuze Mungu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tusijidharau. Sisi ni watu special. Tulikuwa kwa maombi nikawaambia sisi ni wa Mungu. Haleluya! Sisi ni wa Mungu. Sisi ni wa Mungu. Inamaanisha sisi tuache hivi vya kuiga. Tuache vya wao ndio waige kwetu. Wao waige mivalio yetu. Wao waige kutembea kwetu. Wao waige mienendo. Wao waige tabia zetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa inakuwa ni ajabu, watu ambao wako kwenye giza, watu wako kwenye giza, ndio sasa tunaanza fata giza kuliko wao wafuate nuru. Haleluya, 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 haleluya. Wapendwa, sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu huu. Ni lazima ulimwengu uige tabia zetu. Mtu mwingine akasema, kwa nini kanisa siku hizi watu hawataki kuja kanisani, wengi wanakaa tu? Kamwambia hapana, shida sio wale ambao wako kwenye giza.
Shida ni sisi. Watu wanaangalia matendo yetu, wanaipima na matendo yao. Wao ambao wako kwenye giza wanaona hakuna umuhimu wa kuja kanisani. Haleluya! Yaani zile tabia zetu, ile mienendo yetu sisi ambao ni Wakristo yanafanana na wale ambao tunawaita mataifa na wale ambao wako kwenye giza. Sasa atakuja kufanya nini? Kama ni luteto na wewe ambaye uko kwenye giza unateta, sasa atakuja afanye nini? Haleluya! Wapendwa, hatujijui. Kama ni mamodele wa mama, si mnakuwa na mastaili zenu. Inabidi watu wa dunia waige modeli yako wewe mama Mkristo. Haleluya! Tusome Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18. Wakorinto wa pili 5:18.
Tunasoma, lakini vyote pia vilitokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Mungu ametia ndani yetu neno la nini? La upatanisho. Haleluya! Bwana asifiwe. Mungu ametia ndani ya Mkristo wa kweli neno la upatanisho. Yaani kupatanisha hawa ambao wamepotea. Kuna watu ambao wamepotea, wako nje ya mapenzi ya Mungu, wanaishi maisha ya giza. Sisi tuko kwenye nuru, sisi ndio nuru ya ulimwengu. Sasa nini ambacho Mungu ametia ndani yetu ni nini? Ni neno la upatanisho. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Utaenda ubiri nini na wanajua matendo yako? Mie ndio niingie kanisa ya ule. Hata hazo kanisa. Baba gani ndio wanazungumza haya? Ya ule mama nisiweze kanyaga. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo yako. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, sisi ni nuru ya ulimwengu. Sasa Bwana anasema tusizimishe moto kama gisi Haruni alivyoambiwa, moto kwenye madhabahu usizimike mchana na usiku, hakikisha moto unawaka ili usaidie wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Hata sisi wa Kristo ni nuru ya ulimwengu, na hii nuru ni lazima isizimike. Usizimishe nuru ambayo unayo. Wapendwa, kuwa Mkristo sio jambo rahisi, ni neema kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nataka tuone yale mambo ambayo yanaweza kuzimisha moto, yale mambo ambayo yanaweza kuzimisha nuru. Hii nuru ambayo tunayo isiangazie wapagani, isiangazie lile taifa ambalo linaishi katika ulimwengu wa giza. Kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambazo yanaweza kutuma moto wetu usiangaze. Mambo ambayo yanaweza kuzimisha moto, taa au nuru yako. Jambo la kwanza ambalo linaweza kuzimisha moto wako usiangaze, usiwe hata na nguvu ya kuleta hata mtu mmoja kwa Kristo. Jambo la kwanza ni dhambi. Haleluya! Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo linaweza kuzimisha moto au nuru yako au taa yako ni dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi tu. Dhambi ni uasi.
Yaani dhambi ni kitu chochote ambacho kiko nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Hiyo ndio dhambi. Tukisoma Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4. Tusome hapo. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4.
Tunasoma, kila atendaye dhambi afanya uasi,
Kila atendaye dhambi anafanya nini? Uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi. Haleluya! Ikiwa unatenda dhambi, we uko muasi, uko rebel. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuzimisha moto ambao tunao ni dhambi. Kama unataka moto wako usiangaze, nuru ambayo una isiangazie wapagani, uwe mtenda dhambi. Kwa sababu hakuna connection kati ya wewe na Mungu ikiwa wewe unamwasi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza wapendwa, ambalo linatuma tusiangaze hii nuru ambayo tunayo sisi wa Kristo. Tuna nuru, tunayo tayari kwa sababu tumemwamini Kristo, tumebatizwa katika jina la Kristo, tumepokea uwezo, tumepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Tuna vipawa mbalimbali ambavyo viko ndani yetu kwa ajili ya kusaidia wapendwa, lakini hivyo vyote vitu havitakuwa na maana kama tuko watenda dhambi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Ukiasi tu Mungu, basi moto wako unauzimisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na hapo ukishakuwa mtenda dhambi, na ndio pale Biblia inasema jina la Bwana linatukanwa na mataifa kwa ajili ya nani? Ya wewe. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtenda dhambi, wewe ni mtenda dhambi, wewe ni muasi, unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unazimisha moto wako. Unaweza kuimba, unaweza kuhubiri, lakini kama unatenda dhambi, tayari hakuna hata mmoja ambaye ataona hiyo nuru ambayo iko ndani yako. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Jambo la pili ambalo linazimisha moto wetu au moto wetu usiangaze ni kutotambua kosa. Watu wengi ndani ya dunia hii hata anaweza kufanya kosa, lakini wengi hawana hiyo neema ya kutambua ya kwamba hapa nimekosa. Si ni kweli? Si ni kweli? Haleluya! Kutotambua kosa ni jambo lingine ambalo moto ambao unao, nuru ambayo unayo haitaangazia mataifa ambao wako kwenye giza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, mmoja asome Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 12 hadi 13. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa
12 hadi 13.
tunasoma, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa
Adamu akasema, huyu mwanamke ambaye ulinipa wewe Mungu awe pamoja nami,
awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti
ndiye aliyenipa matunda ya
nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Amen. Haleluya. Kutotambua kosa. Ona Adamu ambaye amepewa mamlaka, Mungu amemuumbia kila kitu katika lile shamba la Eden.
Wakati wamefanya dhambi, Mungu sasa anaanza kumuuliza yeye, kuliko akubali kosa, alimwambia nani? Ni huyu nani? Ni huyu mwanamke ambaye uliyenipa. Mungu kuzungumza na mwanamke, mwanamke anasema nani? Anasema nyoka. Kuliko tu waseme, ilikuwa tu simple. Ilikuwa simple kabisa waseme hakika mimi Adamu nimekosa, Bwana unisamehe. Hakika mimi mwanamke nimekosa, unisamehe. Lakini kila mtu alibebesha mwenzake nini? Mzigo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kutotambua kosa ni jambo lingine ambalo linasumbua Wakristo. Anaweza kufanya jambo lakini hatatambua kama ni kosa. Anaona tu iko sawa. Anasema iko sawa, lakini Mungu ni mzuri, nafsi yake, nafsi inajua hii ni kosa. Haleluya! Lakini ukisoma Isaya sura ile ya 6, tutasoma hapo mstari wa kwanza mpaka 7. Isaya anajikubali yeye. Anasema mimi ni mtenda dhambi, nimetembea na wenye dhambi. Bwana atusaidie sana. Akaomba mpaka Mungu afanye nini? Amsamehe. Biblia inasema yule malaika akaja na kaa la moto akapitisha kwenye midomo ya nani? Ya Isaya. Huyu yeye alikubali. Ukienda katika mstari wa 8 sasa ndipo Mungu sasa anaanza kuuliza amtume nani? Isaya sasa akawa tayari, mimi hapa Bwana. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo kutotambua kosa, na hii ni shida ya watu wengi ndani ya makanisa. Wengi sana hawatambue kama wamekosa. Wengi hawatambua. Anajua tu iko mu right way. Yaani yeye hajawahi kosa kabisa. Iko tu mzuri. Ni fulani ndio alikosa. Yeye hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo inatuma usiangaze kile ambacho Mungu ametia ndani yako. Wapendwa, acha niwaambie, wakati ulimkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna kitu ambacho Mungu ametia ndani ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ana kitu ambacho kinaweza vutia wale ambao wako nje ya Kristo. Kila mmoja wetu, sio tu kuhubiri wala kuimba wala kufanya vingine, hapana. Kila mmoja wetu ana kitu cha kuvutia. Kila mmoja wetu ana nuru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hivi vitu ndivyo.